Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji bwana, tuko na Vaileth. Bwana Vai kapendeza sana. Ukimtazama kuanzia juu mpaka chini kuna namna hivi uzuri unazidi kuongezeka. Vai, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Niambie harakati za maisha zinasemaje ndugu yangu?
Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Unazidi kuwa mrembo. Ah, nini?
Asante.
Tuambie tu ukweli, siri ya mafanikio.
Kujitunza tu na kumpenda
Au mchele mwingi unasagwa afu unapakwa usoni, maana kuna namna siku hizi watu wanapakaga hadi michele usoni.
Labda. Ni kujipenda tu na kumpenda Mungu basi.
Okay. Nini hasa unajivunia kwenye career yako? Yaani tangu ulipoanza mpaka sasa hivi unasema yes, career yangu imemtengeneza Vaileth huyu ambaye sasa hivi namtazama kwenye jicho langu.
Kwanza kitu ambacho najivunia najiona na improve kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Yaani na tofauti kati ya Vaileth ambaye nilianza kuigiza 2023 mpaka sasa hivi 2026. So kila siku naona na mabadiliko, tofauti yangu ya leo yangu na jana yangu naiona.
Okay.
Yes.
Kuna namna ile tuzo ilitufanya tukazidi kuongeza bidii kwenye sanaa yetu.
Kabisa. Kwangu mimi ilikuwa ni kitu kikubwa, kilinipa nguvu, kikanifanya nijiamini zaidi kwamba kumbe naweza, kumbe ninachokifanya watu wanakiona.
Oh yeah.
So kimeongeza kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Okay.
This time nikienda location inabidi nifikirie kwamba ni mwigizaji bora wa kike, so sitakiwi kuzingua.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Watu ambao uliingia nao kwenye kinyang'anyiro, kuna namna hivi wengine wakasema kwa nini Vai? Kwa nini Vai alitakiwa achukue hiyo tuzo wakati kuna watu walikuwa wakubwa na wazuri zaidi ya Vai? Unahisi kipi hasa kilimbeba Vai mpaka kupata ile tuzo?
Mimi na imani kikubwa kilichonibeba ni kazi. Ukiongelea 2026 naweza nikasema nimefanya kazi kubwa na watu walikuwa wanaona, na uzuri watu ambao walikuwa wanapiga kura ni mashabiki, sio mimi, sio nani. Kwa hiyo mashabiki waliona kwamba nastahili kupata. So kitu ambacho mimi nilikiona kwamba kimenifanya nipate tunzo, maybe nilipiga kazi sana. Kusema kweli nilifanya kazi sana na watu walikuwa wanaiona. Nimejaribu kuvaa uhusika na watu walikuwa wanaona. So nilikuwa nastahili.
Okay. Kitu ambacho mimi najivunia kwako ni namna machozi yanavyotokaga. Kuna vitu vilishai kupitaga kwenye maisha vikabaki moyoni, kuna namna kama ikija sini ya machozi vile vitu vinakumbukwa kidogo, alafu machozi yanatoka kwa wingi sana.
Hapana, kwangu mimi iko tofauti kidogo.
Oh yeah.
Huwa sifikirii sijui babu alikufa ndo na vibebelea, no. Mimi kwangu haiko hivyo. Najaribu tu kuvaa uhusika, uhalisia wa sini. Yaani natakiwa nimvae Vaileth ambaye amechorwa kwenye kitabu, sio mimi. So nabeba maisha ya mtu mwingine, najaribu kuwakilisha maisha ya mtu mwingine, najaribu kuvaa hivyo viatu, ndo najikuta nalia.
Tujue si ngumu upande wako kwa Dunia season ya kwanza, alafu tujue si ngumu kwa upande wako Dunia season ya pili.
Sini ngumu kwa upande wangu Dunia season ya pili naomba nianze. Ni ile ambayo nilikuwa nimebakwa na Mwanji. Kiuhalisia ni sini, yani naweza nikasema ni sini ngumu sana kwangu.
Tata sana, haieleweki.
Yani kwanza ilinichukua kiuhalisia, nikimwangalia Mwanji I was like, ilikuwa ni sini ngumu sana kwangu. Sana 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 sana. Hata yeye amekuja kunibaka kwa mara ya pili. Yaani huwaga na assume kwamba huyu hivi hili ni baba. Yaani unajua ile najikuta kwenye uigizaji lakini naanza kumchukia ukweli. Usijui unanielewa. Yaani hata nikimwona hivi Mwanji, namwambia wewe, yani unaona kabisa imenichukua. Sini ya nyingine naweza nikasema ilikuwa ni sini ngumu kwangu kwenye Dunia season 1 ni ile ambayo yaipige hadi ichanganyikiwe. Lakini nashukuru Mungu na ndio sini ambayo ilienda sana.
Ilibebwa sana na watu.
Yaani sana. Kwanza ilinipa ugumu maana nilitakiwa nishushe nguo ishike humu. Mimi kidogo napenda kuvaa nguo ambayo yes.
Nguo ndefu, yes, I know.
Kwa hiyo ilikuwa inanipa shida location. Na yani navua nguo mpaka natetemeka, muulize Baba Asma. Sisi day one unaona umesimama mbele ya watu wako nyuma, unajua tukiwa location ni watu wanakuwa wengi wako nyuma ya kamera. Imagine ndo unavua nguo ambayo mpaka inafikia hapo. Yaani ilikuwa ni sini ngumu kwangu, ila ni sini ambayo imefanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Natamani tuizungumzie hii scene ya kubakwa. Imekuwaje mtaani nje unapotoka? Watu wanazungumza nini kuhusu Vaileth?
Mapokeo ya mashabiki kwanza wananionea huruma. Kiuhalisia tu Mwanji hapendwi na kila mtu, nilichogundua hadi mashabiki zangu kwamba zile kumbe hustling nazopitia na wao zinawachukua. Unakuta hey, Mwanji yani wewe kwa nini hata hujamvuta sura lake, yani unakuta mtu anaongea vitu yani unaona yes. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki hawajanichukulia vibaya, ila Imemharibia sana mwananchi, naweza nikasema.
Okay. Sawa. Kuigiza kama umebakwa alafu ni kitu ambacho hakijawahi kupita kwenye maisha yako, kimetengeneza taswira gani kwenye kichwa cha Vai sasa hivi akikaa akifikiria swala la kubakwa, hii kitu isije katokea hii?
Kwanza nimegundua kwamba ni kitu kigumu. Ukiacha sijawahi kubakwa, lakini nikijaribu kuvaa viatu kwamba mtu anakuingilia, hata wewe mwenyewe ulikuwa hutaki, ni kitendo cha yani sijui hiyo siku, naomba Mungu isinitokee. Kama ikinitokea, I don't know why, sijui nitafanya nini yani. Sijui. Ni kitu kikubwa, alafu ni kitu kigumu, kikimtokea binadamu yoyote kwanza kinamuharibu kisaikolojia, yani ni kitu kibaya sana. Sana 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 sana. Yani mapenzi mazuri mkiliziana kwamba yes yes yes, tunaenda tunaenda hivyo. Lakini sio mtu akulazimishe, sio kitu kizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa, tukitoka hapo tuzungumzie kitu kingine extra. Tukiingia kwenye dunia kuna newcomers wengi sana. Wenyewe mnaitaga Upcoming artist, yes.
Upcoming.
Wamekuwa wengi sana. Kuna namna hivi kuna competition imeshatengenezwa tayari kwa Vai, tukisema tukitazama huu moto usije ukaja ukataka kunipita hivi. Eh?
No. Big no.
Unataka kusema Vai ni Vai.
No.
Nobody can be Vai.
No.
Eh?
Yes. Kwa sababu hao watu wanakuja naamini kuna watu wanakuja waliniona nimefanya vizuri wanatamani kuwa kama mimi.
Uh-huh. Oh yeah.
Kila mtu anafanya kwa uwezo wake na kwa nafasi yake, wanafanya vizuri actual. Lakini haijanitoshelesha kwamba yeah, no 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 no.
Okay.
Mm-hmm.
Kuondoka kwa baadhi ya wasanii, hujahisi kama dunia kuna namna hivi ilikuwa inataka kuporomoka?
Hapana, kwa sababu wengine wakiondoka kuna wasanii waigizaji wazuri wanakuja. Haiporomoki. Kwangu mimi naona inaenda kuibua vipaji vya watu wengine. Inawezekana wengine wangepo kwenye nafasi zao mpaka sasa hivi kuna watu wasingepata nafasi.
Yeah,
So kwangu mimi sioni kama dunia inaenda kudidimia kwa sababu ya watu wameondoka. No, ila tu ninachoamini kwamba ndo tunazidi kukua.
sawa sawa.
Yeah.
Tunatamani kumuona Vai akifanya kazi na watu wengine. Sio tuendelee kumuona kwa Baba Asma tu, hapana. Tunatamani tumuone kwa Clam, tunatamani tumuone kaigiza kwa Kipara, tunatamani tumuone kaigiza kwa RK, tunatamani tuone kaigiza kwa wasanii wengine ambao nao pia wanatamani kupitia Vai kidogo atie mkono wake kule. Nini hasa tutarajie?
Tuseme inshallah, ila
Ama mkataba unamfunga sana?
mkataba wangu mimi unanifunga na kazi za YouTube tu naweza nikasema. Ila kwenye TV nafanya, ila kwenye YouTube ndo mkataba wangu unanifunga. Alafu tu kiuhalisia hivi, imagine unaniona kwenye dunia, kesho unaniona nipo kwenye naniliu, kesho kutwa kuna ile ladha utaanza kuikosa. Yeah.
Sawa sawa. Nena jambo na mashabiki zako.
Nawapenda sana, waendelee kutusapoti. Mungu atubariki wote.
Asante.